Haya ndio matendo ya mwili. Haya ndio matendo ya mwili ambayo Paulo mtume kama mwangalizi wa huduma hii anasema nyinyi hata kama sipo pamoja na nyinyi, lakini roho yangu iko pamoja na nyinyi. Na kwa habari kama hizi niko tayari kumfukuza huyo mtu, kumhukumu huyo mtu, fukuziwe mbali. Katika mstari wa 9 anasema mpaka mstari wa 10, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii au na wenye kutamani, wenye kutamani au na wanyang'anyi au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini naliwaambia yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, yaani mtu ambaye ameokoka, anajiita ameokoka, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Amen. Amen. Paulo anasema mstari wa 12 hapa. Sasa ikiwa tutawahubiri huko nje, ndio maana sasa hivi hakuna injili ya watu kuacha dhambi, kuhubiri dhambi. Acha dhambi, Yesu anarudi. Tubu dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kanisa kuna wazinzi kibao. Ndani ya kanisa kuna walawiti kibao. Ndani ya kanisa kuna mashoga kibao. Ndani ya kanisa kuna wasagaji kibao, kuna wanyang'anyi, kuna wagomvi, kuna walevi, kuna watu wa kila namna wako ndani. Unapateje mchungaji kuhubiri injili ya kutubu dhambi huko nje? Haiwezekani. Ndio maana maneno yaliyobakia sasa, maana hiyo sio injili. Injili ni habari njema kuhusiana na ufalme, kuhusiana na mtu kwenda mbinguni, kuacha dhambi, hiyo ndio injili. Lakini injili ya vitu, pokea vitu, njoo pokea magari, njoo pokea mtoto, njoo pokea hiki, njoo pokea hiki, utakuwa hivi, utakuwa vile. Injili hiyo peke yake sio injili ya kumpeleka mtu mbinguni, sio habari njema. Hiyo ni injili ya kuwadanganya watu. Hiyo ni injili anayoweza kuizungumza mtu ambaye maisha yake ni ya mwilini, hajazaliwa mara ya pili. Akili zake, ufahamu wake unawaza mambo ya dunia, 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 dunia. Ndio maana unaweza kusikia mtu mwingine anasema, mimi mtu akinipa pesa, mhubiri yule, mimi mtu akinipa pesa na kwenda mbinguni. Sasa nachagua pesa. Sasa mbinguni niende kufanya nini? Na watu wanaenda hapo. Ni mzinzi. Yuko hapo kwa ajili ya kuwaibia watu. Yuko hapo kwa ajili ya kuwatapeli watu. Yuko hapo kwa ajili ya kuwafundisha uongo, eti toa sadaka kujimaliza. Na watu wanasoma maandiko eti yule mjane wa Sarepta alitoa chakula chote. Eti yule mwanamke mjane Ana binti Fanuel alitoa hela yote, asijue ataenda kula nini. Natumia maandiko hayo. Yule mjane hakushurutishwa. Amen. Yeye mwenyewe aliguswa, alisemeshwa na Mungu kwamba hela hii ya mwisho kabisa naipeleka kanisani, naitoa sadaka kwa Bwana. Hii ni injili za wazinzi, ni injili. Injili yote ya pokea magari, pokea majumba, pokea vitu, pokea hiki, wanatamanishwa na vitu vya dunia hii. Hii ni injili ya mawakala wa shetani. Hiyo ndio injili ya mashetani, ya wachungaji wa mashetani.
Mahali popote hutaona Yesu kipaumbele chake ni miujiza. Kipaumbele chake anawatuma wanafunzi wake, anasema nendeni mkahubiri, mkawaambie watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kisha anasema pozeni wagonjwa. Kisha anasema mmepewa bure, toeni bure. Amen. Hatangulizi miujiza, anatanguliza watu roho zao zipone kwanza. Ni rahisi sana kumjua wakala wa shetani, ni rahisi sana. Nyoka alipokuwa anataka kwenda kumwangusha Yesu, alitumia vitu. Alitumia vitu, magari, alitumia majumba, alitumia fahari ya dunia hii na kumwambia ukinisujudia nitakupa fahari yote hii, itakuwa ni ya kwako. Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Amen. Silaha aliyoitumia ya kuiba utakatifu, uhusiano wake na Mungu wa Adamu na Hawa, ilikuwa ni vitu. Ni vitu. Ni vitu. Vitu hivi. Ukila utafanana na Mungu, utakuwa na nguvu kama na Mungu, utakuwa na uwezo kama Mungu, utakuwa tajiri kama Mungu, utakuwa hivi kama Mungu, utakuwa hivi kama Mungu. Biblia inasema yule mwanamke alipoona ule mti kumbe unafaa, akaula, akaenda kumshawishi na mumewe akala. Vitu. Kilichomponza Yuda, shetani alimwendea kwa vitu. Kwa vitu. Ukipata hii hela utakuwa na mashamba makubwa, utakuwa na tajiri, utakuwa hivi, utakuwa vile. Alipoona kumbe atakuwa tajiri, kumbe atakuwa na vitu, kumbe atakuwa ni mtu mkubwa, akachukua vile fedha ili amsaliti mwana wa Mungu. Ukiona injili yoyote, mhubiri yoyote anatanguliza vitu, na wakati mwingine injili anaisema mwishoni na kwa kugusa gusa tu, kwa juu juu tu, ujue huyo ni wakala wa Ibilisi. Ndio maana unaweza kusikia anasema lete nywele za utosi, lete kucha. Sasa hivi kuna mate ya upako, mate ya upako, kuna busu ya upako. Mwanaume, yani mchungaji, na anaanza kumbusu mwanamke, anabusu mdomo wa mwanamke mchungaji. Zinzi wakubwa, tapeli wakubwa, manyang'ao wakubwa. Hao ndio wanaofanya injili ionekane ni ngumu. Hao ndio wanaofanya hata watumishi wa kweli waonekane hawako. Hao ndio wanaosababisha waone wokovu wa kuzaliwa mara ya pili hauko.